What's up, my people? Is your boy Coach Patricko. Guys, this is the most painful and hurtful video I've seen this year. Like,
ايش؟
لا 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 لا،
ايش كريمو؟ فين فين فين؟
أنا نفيقة يعني يوي.
إيه. ماما ايش؟
Mwili wangu uchungu kabisa.
ايش؟
Ah, mwili wangu.
فين فين؟ هنا داخل هنا.
Yo,
ايش في؟
Ah, yo, yo, ah.
هنا ها كريمبو.
Mama.
كريمبو هنا.
Ah, la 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 la.
Really, this is someone's mother crying so hurtfully. So you can see even the facial expression, how she's afraid of this boy. Like, guys who are in Saudi, please, if anyone knows this lady's handles, please try and help her out, please. This was the most hurtful video I've never seen, because this lady, mkimwangalia, huyu ni mama, huyu ni rika ya mama ya watu wengi wenye wako huku nje. Like, if you see mama ya mtu ako analia na hii uchungu yote, this is someone's, maybe ako na watoto wawili, watatu home, wanne wenye wataona hii video, like, how will they feel? This was very painful. This was very painful. And please guys, wenye wako wanakuanga ma keyboard warriors, ukuje hapa kwanza kuandika kwa nani alimpeleka, I don't know, you know this kind of people with negative, always negative comments. Please don't come to my page uandikie huo mama negative comments. Kama wewe you have an option 2, kuna wengine wananga option 2. Wewe kama bwana yako anakuprovidea, uko familia yako iko vizuri, ama kuna mtu ambaye wewe hata ukikaa kwa nyumba kuna mtu atakulisha. Kuna watu wengine hapa nje, there are single women with three kids, no one to provide for them, so they have to do what they have to do. Hata kama anajua hiyo place ni risky kwenda Saudi aenda kukufa, but it's better trying than kukaa. Nani atakusaidia ile Kenya? Utakuwa ombaomba na watoto wako kwa street, kwa sababu people will be laughing at you. These people who are here wenye watakuwa na kucastigate, nani alikutuma, nani alikutuma. Ukienda sasa uambie, okay, mimi sitaki kwenda Saudi, wacha nikae kwa mlango sasa, wewe mnanisaidianga. Do you think watakusaidia? But they'll be the first one to tell you, I don't know nani alikutuma huko, kila siku mnaona watu wanakufa kwa usikuja hapo na hizo negative minds. People are not the same. Kuna watu wengine hata wakiambiwa wapande on top of Mount Everest wajirushe watapatiwa 10 million, anajua tu wazi atakufa, but ataenda kwa sababu whatever they are passing through hapa nje is worse than hiyo hata kwenda Saudi. Trust me. A lot of people wako huko wame make it in life, wako sawa. So tunataka tu kama uko na solution ama uko na like positive vibe wenye unaweza mwambia Twitter nimenaniwa hapo TikTok. I guess hiyo ni TikTok handle yako, 'cause this video someone amenitumia and like nimeiwatch kama mara 10, and every time I watch and I just feel the pain inside my heart, ni kama mtu ananichoma roho. Yeah? Unaweza imagine huyu ni mama yako huyu analia hivyo, ati kijana mdogo kama huyu anampiga. Then another thing also, ladies, kitu ambacho nitawaambia, refrain from, even though kuchukua videos upost social media ndio unapatanga usaidizi, but sometimes hizi videos zina backfire, zinarudi zinafikia mpaka maboss sasa, na hapo sasa situation inakuwa from bad to worse. So ukiona mtu amadvise, mtu awadvise our ladies, ukiona yenyewe situation imekuwa worse, that's why mimi at times mimi husupport makemboi, toka kwa hiyo nyumba, enda waachie kila kitu, just go, kwa sababu polisi most of the time ukiwaita wana side na Waarabu. Most of the time ukiita hawa polisi wana side na Waarabu. Ukienda police station watakurudisha hapo. Ukienda kwa embassy, embassy zetu naye tulishawapigia hata kura saizi, hata vitu kama hizo wanajifanya hawaoni. Other nationalities like Philippines or Indians wa encounter tu problem kidogo, that's why unaona rare of them kidogo wao wanakujanga hapa hapa online. Wako kuna wenye pia wenye wanapitianga, but kidogo wao wanakujanga hapa online kuja kulialia venye wanateseka, kwa sababu embassy yao ina really really take good care of them. Kana niyo kidogo tu hivi wameshakujiwa, wanakujiwanga mpaka kwa kazi, wanaulizwa after every year, wanaulizwanga after few months, hata si every year, I think after every 5 or 6 months wanapigiwangwa simu ama wanakuja wenyewe physically, wanaambia mdosi wako, kaa huko kando, we want to talk to our person. Wanakukalisha chini, wakuuliza hapa situation ya job iko aje, uko sawa, unateswa, unataka kuendelea ama unataka utoke hapa? But embassy yetu anywhere, whether uende Saudi, Qatar, Dubai, wapi, nothing. Hao ndio watakuwa wa kwanza kustress na kufrustrate na ma questions zingine za ujinga mpaka unashindwa, he, kwani huku ni wapi nilikuja? Yeah, so guys, please, mtu ambaye anajua place venye atasaidia huyo mama, kama unamfahamu vizuri, unafahamu watu wake, please just reach out. Huyo mama ako in deep shit.
Tunaweza amka one day hata tuanze kuandika RIP, which I just pray to God it doesn't head that way. Asaidike before ifikie huko hata. Kwa sababu kama kijana kama huyo ako na nguvu anashinda anapiga huyo mama, it's not the first time. This is so sad. Guys, continue subscribing. I'm your boy Coach Patricko. Continue subscribing. Give me your comments. And thank you so much for my followers, for my subscribers. I really appreciate you and I love you all.